Unaweza ukasema haijaisha mpaka iishe. Na kwa nini nazungumza hivi? Basi ngoja nikwambie, nazungumza hivi ni mara baada tu ya kushuhudia masimango yanayoendelea hivi sasa kuhusiana na Ladack Chasambi, lakini pia Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki wakionekana kama kuzungumza kile ambacho kilitokea katika mchezo wa mwisho ambao Simba walitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Sasa masimango yamekuwa yakiendelea mara kadha wa kadha, lakini kilichokuwepo kwa hivi sasa, Ahmed Ally kuna jambo yeye mwenyewe amelizungumza ama ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, likiwa linaacha maswali, watu wengi wakijiuliza haswa hiki ni nini ambacho Ahmed Ally anamaanisha hapa. Basi ngoja nikwambie, Ahmed Ally ameandika kuwa furaha ya masikini haidumu, mfurahieni Chasambi, lakini punde mtarudi kwenye kilio chenu cha waamuzi na Simba kubebwa. Ubaya ubwela haujasahau njia zake. Hiko ndicho ambacho amekiandika Ahmed Ally akisema kwamba endeleeni tu kumfurahia Chasambi kwa sababu wameonekana baadhi ya watu kufurahia kile ambacho Chasambi kilitokea kwa upande wake akikifanya kwa bahati mbaya na akionekana bila shaka kimemtoa nje ya redi, akiwa na mawazo haswa kuhusiana na hilo jambo kwa namna ambavyo hata alionekana siku ya mechi mara baada ya mechi kuisha. Sasa kilichotokea, watu wengi wakawa wanazungumza na kuijaji sana ama kujaji kile ambacho kilitokea, watu wengi pia wakisema kwamba Simba isahau kuhusu kurejea kileleni, na watu wakionekana kwa hivi sasa masimango yakiwa yanaendelea mara kwa mara siku hadi siku, wakiwa na isimanga yale matokeo ambayo yalipatikana ambayo yameifanya Yanga kwenda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Ahmed Ally yeye ametoa unyonge na kuandika kile ambacho kilichoandikwa kuhusiana kwamba nyie furahieni tu, lakini furaha ya masikini huwa haidumu. Kwa hiyo watu watarejea kwenye waamuzi na Simba kubebwa, ambacho ni kilio ambacho kikisikika mara kadha wa kadha, na akisema pia ubaya ubwela haujasahau njia zake. Ahmed Ally yeye akiandika hivyo. Tuambie una nini au una maoni gani katika hili?